Joel Osteen ambaye ni mchungaji aliwahi kusema maneno haya, siku huanzwa asubuhi. Alikuwa anamaanisha nini alipokuwa anazungumza maneno haya? Kimsingi, mara zote siku zinaanza asubuhi. Mimi nimetoka katika jamii ambayo watu wanawinda, lakini pia watu wanafanya ufugaji. Mara nyingi ili mtu aweze kukamata panzi wengi, kulikuwa na msemo wanasema, unapoamka asubuhi ndipo unapoweza kuokota panzi wengi. Sasa kadri ninavyosoma vitabu, nimekuja kugundua kumbe iko siri kubwa katika kuianza asubuhi yako. Tunayo mambo mengi ambayo tunayafanya, lakini tunapaswa tutambue kabisa kwamba ni lazima tujue namna ya kuianza asubuhi yetu. Kama wewe umekuwa na taratibu yako ya kuamka asubuhi saa 12, leo nakupendekezea unatakiwa uamke mapema kidogo zaidi. Siku za mwanzo unaweza ukaanza tu kwa kuongeza risali moja. Badala ya kuamka saa 12, amka saa 11. Ukiamka saa 11, hilo swali unaweza ukauliza kwamba unataka ufanye kitu gani? Yako mambo mengi utapaswa kuyafanya ule muda utakapokuwa umeamka asubuhi na mapema. Kimsingi, moja ya jambo ambalo utapaswa kulifanya utakapoamka kitandani kwako ni kwenda kufanya usafi wa uso wako. Lakini baada ya kufanya usafi wa uso wako, pata muda hata wa dakika 10 wa kuwa kimya. Sisi tunatofautiana imani tofauti tofauti. Yuko mtu anapokuwa kimya, maana yake anakuwa anazungumza na Mungu wake. Unazungumza na watu ambao kimsingi ni watu wa dini. Kwa hiyo nakupendekezea kwamba wakati ule wa dakika 10 wa kuwa kimya, zungumza na Mungu wako. Mweleze habari ya siku yako unayotaka kuiendea. Zungumza kama unazungumza na rafiki yako. Wala usifiche chochote kile. Nadhani tumewahi kupitia kuwa na marafiki. Hata ukiumizwa hautalala kabla hujampigia simu. Kwa wakati ule wa asubuhi, iweke siku yako mikononi mwa Mungu wako, jinsi itakavyokwenda. Na ninakupendekezea usiwe na maombi yale ya kupiga kelele au ya kuongea kwa sauti kubwa. Kaa kimya, zungumza na Mungu wako kupitia rohoni. Unaweza ukawa umepiga magoti, unaweza ukawa umeketi kitandani kwako, na baada ya muda ule ukishamaliza, tafuta chochote kile unachokipenda unaweza kukisoma. Napo jipe hata dakika 10 usome kitu unachokipenda. Kama wewe unapenda kitabu cha Mungu kinachoitwa Biblia au Qur'an, basi kichukue hicho kitabu, tengeneza utaratibu wako wa kusoma, hata tu dakika 10 zinatosha. Lakini kama upo mziki au wimbo ambao unaupenda kuuimba au kuusikiliza, ipe nafasi akili yako ya kuusikiliza ule wimbo. Ipe akili yako nafasi ya kusikiliza nyimbo unazozipenda, vitu unavyovipenda. Kama yako mahubiri au speech ambazo unazipenda, zisikilize. Ni wakati ambapo unatakiwa kuitengeneza akili yako kulilizi, kutupilia mbali vyote vilivyo vikwazo katika maisha yako, kwa sababu maisha yetu yanategemea na siku moja ambayo tunayo. Ukishamaliza kupitia nyakati kama hizo za kuwa tulivu na kusikiliza vitu unavyovipenda, jitazame wewe binafsi, alafu uangalie uwezo wako ulio nao, lakini pia tazama madhaifu yako ulio nayo. Na unapoyatazama madhaifu, usiyatazame sana, tazama uwezo wako kwa sana zaidi. Na ndani ya uwezo wako, anza tafuta diary yako, andika vitu ambavyo unaviweza. Andika vitu ambavyo Mungu amewahi kukufanyia katika maisha yako baada ya kuwa umemsii. Andika mambo ambayo kimsingi ulipokuwa ukiyafanya, uliyafanya katika viwango vya juu zaidi. Ikiwa wewe ni mfanyakazi, unafanya kazi katika mazingira yako, je, kuna kipindi ambapo ulifanya kazi yako ukapata ripoti nzuri? Na ukiwa wewe ni mwanafunzi, andika vitu ambavyo ulivifanya vizuri.
Nataka nikwambie tu kwamba utakapokuwa unaviorodhesha vile vitu, utagundua kwamba kile unachokitamani maishani mwako inawezekana. Kumbe Mungu amekusaidia mno mpaka hapo ulipo. Sio kwa sababu ya nguvu zako mwenyewe tu, ila ni kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe, ndiyo maana unayaweza mambo yote. Kwa ukisha yaorodhesha, yasome. Alafu andika yale ambayo sasa unatamani kuyafanya katika siku hiyo. Utagundua kwamba hayo mambo ambayo unatamani kwenda kuyafanya, utakwenda kuyakabili kwa ujasiri. Napochukua hata dakika 10. Lakini ukikutwa unayo mengi, unaweza ukayaorodhesha yote, na utafanya hivyo kila siku. Mimi nakupa siku 30, ukifanya hii kitu, maana yake utajikuta kwamba kuna vitu vingi ambavyo utajiponyesha mwenyewe. Lakini baada ya hapo, pata muda mwingine hata wa dakika 10 wa kufanya mazoezi. Lukaruka kama unaweza kurukaruka, kama unaweza kulala kitandani ukawa unanyanyuka, fanya hiyo. Ni tiba katika akili zetu. Fanya hivyo, lukaruka. Kama unaweza kupiga push up, piga push up mpaka zile dakika 10 ziishe. Na si usijilazimishe, ukiona umeshindwa acha, badilisha zoezi hilo. Nataka nikwambie tu kwamba ukifanya hivyo, baada ya hapo sasa unaweza ukaenda kumalizia kwa kwenda kuoga. Kisha maliza kuoga, ninaamini kabisa saa 12 kamili inaweza ikawa imeshafika au na vidakika vichache. Tandika kitanda chako vizuri na ujiandae kwenda katika majukumu yako ya kazi. Ina nguvu mno ukiamka asubuhi na mapema. Nataka nikuhakikishie, utafiti umefanyika, wale watu ambao wanaamka asubuhi na mapema, majukumu yao na kazi zao zinakwenda vizuri, maisha yao yamekwenda vizuri, imewasaidia kupunguza misongo ya mawazo. Lakini wapo watu ambao kimsingi walikuwa wanakabiliwa na matatizo ya kuwa na uzito zaidi wa mwili, walishangaa kwamba kadri siku ambavyo walikuwa wanaamka asubuhi na mapema, wakajipa muda wa kutafakari, wakajipa muda wa kufanya vitu ambavyo wanavipenda, wakajipa muda pia wa kutazama siku yao itakwendaje. Walishangaa kwamba uzito ulipungua katika mzito ulipungua wa miili yao. Lakini nataka nikwambie kitu kingine ni nini? Tunakutana na misongo mingi, tunayo misongo mingi. Utashangaa kwamba msongo wako unatoweka ndani ya maisha yako. Kama umekuwa ukipitia changamoto kubwa, inawezekana kwa namna moja ama nyingine umekosewa na umeshindwa kumsamehe mtu, utashangaa unatoa msamaha bila kutumia vigezo vyovyote vile, kwa sababu utagundua kwamba unapaswa kuwa chanzo cha furaha katika dunia hii. Na kabla watu hata kabla wewe hujataka kitu chochote kizuri kitoke kwa watu kije kukupate wewe, manake wewe utakuwa ni chanzo cha kuwapatia watu furaha. Utagundua kwamba ule uwajibikaji wako wa kazini utaongezeka, ufanisi wako wa kazi utaongezeka. Madeni ambayo nimekuwa nikiyazungumza kwamba tunayo, utashangaa kama una madeni, umekuwa ukishindwa kulipa bili zako za umeme, umekuwa ukishindwa kulipa bili zako za maji, umekuwa ukishindwa kulipa kodi, umekuwa na shida katika biashara yako, haiendi vizuri. Utashangaa kwamba ni miujiza mizito itafanyika katika maisha yako. Mimi nimechagua jina na asubuhi hiyo nimeipa jina, naita Magic Morning. Ni asubuhi ya miujiza. Natamani iwe asubuhi yako ya miujiza pia. Amka asubuhi na mapema. Kama wewe unaamkaga saa 11, amka saa 10. Ile lisali moja, jipe tafakuri ya kwako wewe na Mungu wako, lakini jipe nafasi pia ya kufanya mwili uwe tayari kwa ajili ya kukabiliana na siku nyingine ambayo iko mbele yako. Wako watu walikuwa wanasumbuliwa na matatizo ya kiafya, wengine walifanyia operation. Kwa kupata muda mzuri wa asubuhi na mapema kupata tafakuri na Mungu wake, kupata nafasi ya kutazama siku yako inayokuja mbele yako, walijikuta kwamba wanapona maradhi yao bila kutumia gharama kubwa. Niwapendekezee kila mmoja wetu, kama unataka badiliko kubwa katika maisha yako, amka kabla ya wakati ule ambao ulikuwa umeupanga.
Na wewe utashuhudia miujiza ikiandamana pamoja na wewe katika maisha yako. Jipe muda, na mimi nakupa tu siku 30. Kama utakuwa na ratiba ya kuamka asubuhi na mapema na kuwa na tafakuri juu ya siku inayokuja, juu ya malengo ambayo umeyaweka, utashuhudia kwamba malengo yale yanakwenda kutimizwa katika maisha yako. Lakini pia utaona milango ambavyo itakuwa inamwagika, inafunguka kwa ajili ya baraka zako Mungu kumwagikia wewe. Mungu awasaidie mnapoanza maisha mapya na asubuhi yenye miujiza ambayo mimi nimeichagulia jina naita Magic Morning.